Kama Adamu na Hawa, mapenzi yamewatawala katika hii dunia. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, mapenzi ni mubashara. Jana tu baada ya Diamond Platnumz kuweza kumpokea mpenzi wake huyo Zuchu hapo Zanzibari katika moja ya hoteli kubwa ambayo alikuwa akifanya mazoezi, hatimaye usiku kafika wa kwenda kujivinjari, kwenda kula bata katika klabu kubwa hapo Zanzibari, na waliondoka wawili hawa wakiwa wameongozana katika gari msafara ambao ulikuwa umeongozana kuelekea huko katika klabu moja kubwa hapo Zanzibari. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu usiku huo, usiku wa mahaba, mahaba yalikuwa mubashara na yalianzia katika gari ambayo walikuwa wamepanda humo ndani. Waliendelea kuonyeshana mahaba moto moto, kuendelea kuwachoma roho wabaya wao pamoja na wale ambao hawapendi kuwaona katika penzi hili zito, penzi ambalo Diamond Platnumz analipata kwa sasa kwa huyo binti mdogo mdogo mwenye balaa na nusu ambaye anajua namna ya kuweza kumteka mpenzi wake huyo Diamond Platnumz kwa vionjo mbalimbali, mtoto wa Kizanzibari, huyu ni Zuchu, mtoto wa Khadija Kopa. Sasa jana hapo katika hiyo klabu mambo yalikuwa kama yafuatayo. Jana walitimba hapo ndani ya klabu na mapenzi yalikuwa ni mubashara mwanzo mwisho. Mashabiki waliweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea hapo klabu na Zuchu kuweza kupewa mahaba motomoto na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz baada tu ya ile tetesi ambayo msanii Diamond Platnumz aliweza kuibua katika mitandao ya kijamii kwamba kuna namba ambayo imekuwa ikimfuatilia Zuchu akakuonana naye huyo mtu ambaye amekuwa ni kero kwa Zuchu. Hatimaye Zuchu aliweza kutoa taarifa kwa mpenzi wake Diamond Platnumz kwamba kuna namba inaishiwa na 77 na namba hiyo imekuwa ni kero sana. Sasa Diamond Platnumz aliweza kutoa onyo kali sana siku ya jana kwamba tayari ashajua ni nani na anaendelea na upelelezi wake. Endapo akimpata huyo mtu basi ni balaa zito litamwangukia huyo mtu ambaye amekuwa akimsumbua mpenzi wake na huyo mpenzi wake ambaye ni Zuchu. Diamond Platnumz kuweza kutoa onyo kali sana katika mitandao ya kijamii kwamba aache mara moja kwa kitendo ambacho kwa sasa anakifanya cha kumsumbua huyo bibi wake ambaye ni Zuchu. Na tayari jana kama unavyoona hapo waliweza kufika katika klabu kubwa, walikuwa wakienjoy usiku wa mahaba Zanzibari huko ukweni. Diamond Platnumz aliweza kujiachia kwelikweli, huwezi amini mashabiki waliweza kufurika pale eneo la klabu kwenda kushuhudia mapenzi ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa wakipeana huko juu ya gorofa, huko mashabiki walikuwa kwa chini ufukweni mwa bahari katika hiyo klabu kubwa ambayo inapatikana hapo katika mji wa Zanzibari. Jana hiyo mambo yalikuwa ni moto moto sana, Zuchu akijiachia kwelikweli nyumbani kwao na huku akiwa amemshikilia mpenzi wake huyo Diamond Platnumz kuweza kulilinda penzi lake kweli kweli. Haya mapenzi ambayo yamezidi kipimo, Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz kiukweli wameendelea kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wawili hawa huko mjini Zanzibari wameendelea kuishangaza Zanzibari yote pamoja na kuweza kuwabamba zaidi mashabiki zao huko Zanzibari kwa siku ya jana walipotoka auti kwenda kula bata katika hiyo klabu kubwa inayopatikana hapo mjini Zanzibari. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine.